Asante sana, nichukue nafasi hii kuamkia wasikilizaji wote na watazamaji kwa maamkizi mema ya dini ya Kiislamu kwa kuambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka pia utakuwa umeweza kuitikia salamu hiyo yenye kheri, salamu yenye kila aina ya baraka. Sheikh Hassan, tuko tena leo kama kawaida ndani ya Nadwatul Ahibba. Tuna kazi kubwa sana ya kuziweka sawa nafsi za wanadamu, kuweza kumtambua Mola wao na kuweza kumtumikia katika maisha yao. Labda kabla hatujaingia katika maudhui yetu ya leo, jambo gani la utangulizi la kuweza kumwambia mdau wetu?
Kuna ubeti wa mshairi unasema, idhal inayatu lahadhatka uyunuha fanam falhadithatu kulluhunna amanu. Anasema pale jicho la ulinzi wa Mungu litakapokuwa limekukodolea macho, jicho la Mungu limekukodolea macho, piga usingizi, kila kinachoumiza kwako ni amani. Nasema haya kwa sababu sisi ni waumini, na pengine kuna baadhi ya waumini wao wamepitwa kidogo kwa sababu ya mifano iliyokuwa hai kuwapitia katika maisha yao, hawalijui hili. Kwa hiyo tumekusudia tuwakumbusha kwamba Mungu jicho lake litakapokuangalia kwa kina likawa linakuchunga, basi jua kwamba yote yaitwa majanga kwako wewe yanabadilika na kuwa ni amani. Kwa hiyo tuko katika kipindi kilichokuwa kigumu, kipindi cha dunia imevamiwa na janga la ugonjwa wa COVID-19 au kama unavyofahamika corona. Katika kipindi hiki pametokea dhana nyingi mbalimbali za watu. Kuna ambao wanaona kwamba wakamatane na sayansi moja kwa moja na wala wasigusane na Mungu, waachane na mambo ya Mungu kwa sababu kama vile anaweka kando. Lakini kuna ambao wameujua ukweli wakaamua kwamba washikamane na Mungu, na wakishikamana na Mungu basi watakuwa wako katika salama, kama ambavyo sasa hivi ambavyo kila mmoja anatambua leo watu wamefunga na tutaendelea kufunga kwa muda wa siku 4. Hii tuliomaliza leo ni moja, bado tatu, kwa ajili ya kutaka kukitafuta hicho cha kwamba jicho la Mungu likuangalia, basi wewe uko katika amani, hata kama kuna kitu chochote ambacho kuweza kudhuru. Tuliweke ili wazi ili watu waweze kujua wafanyeje.
Okay, shukran sana Sheikh Hassan kwa utangulizi huo mzuri kabisa, na moja kwa moja tuingie katika maudhui yetu ya leo, na kikubwa ni kile ambacho umekigusia. Dunia sasa imetikisika kutokana na kadhia tuliokuwa nayo ya ugonjwa huu ambao kiukweli umetoa taharuki kubwa sana kupelekea watu kuathirika, lakini wengine pia kupoteza maisha, ugonjwa wa COVID-19 ambao unaambukizwa na virusi hivi aina ya corona. Sisi tuangalie upande wetu wa pili. Watu wanafanya juhudi kubwa kwa ajili ya kuweza kuepukana na haya maradhi. Juhudi pekee za kisayansi na fikra za mwanadamu zinatosheleza katika kupambana na hili janga, na nguvu ya Mwenyezi Mungu tunaiweka wapi? Karibu sana Sheikh Hassan.
Asante. Nianze kwanza kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu, niseme alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, niingie katika mada hii na kwa namna ulivyolitaja kichwa cha habari, umekitaja katika ufundi ambao kukizungumzia kunahitaji kidogo ufundi, na kwa kuwa muda wetu unaweza kuwa si mrefu sana, basi nitamwomba Mwenyezi Mungu aweze kunipa ile fasaha ya kuweza kuzungumza kwa ufupi mambo yakaelewa. Ni kwamba elimu ya science ni sawasawa na elimu ya ya tuseme ni elimu ya dunia, na baadhi ya wasomi wanaweza wakakataa kwamba hakuna elimu ya dunia, wakataka wadai kwamba yote ni elimu ya dini. Lakini mimi nakubali kwamba kuna elimu ya dunia na elimu ya dini, wala si mimi ninayesema, bali ni Mungu mwenyewe ndio alisema aliposema, walakin akthara nnasi la ya'lamun ya'lamuna dhahira alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Mungu anasema katika surati Rum, anasema kwamba walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui, watu wengi hawana elimu. Ya'lamun, kakanusha elimu, lakini baadaye akawathibitisha elimu. Kakanusha elimu ya kwamba hao hawajui, lakini akasema wanajua mambo ya juu juu ya dunia, lakini juu ya akhira wao wameghafilika. Kwa hiyo hapo Mungu ametuonyesha kuna elimu ya akhira na elimu ya dunia. Kwa hiyo wala asitokee mtu kwa sababu Uislamu wake sijui umemkolea kolea vipi akasema maneno kwamba kuna elimu ya dunia. Si sawa sawa kuigawa elimu kwa kuna elimu ya dunia na elimu ya akhira. Mungu mwenyewe kaigawa, bali Mtume Muhammad na maswahaba wameigawa elimu ya dunia na elimu ya akhira. Pale alipoingia katika mji wa Madina, alipofika katika mji wa Madina akakuta kwamba watu wanagonganisha mitende. Alipokuta watu wanagonganisha mitende, akaambia acheni, akazungumza kielimu ya akhira, acheni hii mitende, haina haja ya kufanya hivyo, itazaa tu. Kwa hiyo baada ya mwaka tende zikawa chache. Akauliza Mtume, mbona mwaka huu tende zimekuwa chache? Sema Mtume, wewe ulituambia tusigonganishe ile mitende, yani mtende dume na mtende jike, ile mtende ziweze kuzaa, tusifanye vile, ndio maana tende zimekuwa chache. Akaambia endeleani, antum alam biduniyakum minni, endeleeni nyinyi ni wajuzi wa dunia yenu kuliko mimi. Na pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika vita vya Badri, wanapigana, akasema tuweke jeshi hapa. Sahaba mmoja akamuuliza, hii kuweka jeshi hapa uliposema kisima kiwe mbele yetu ni mbinu za, ni wahi kutoka mbinguni ama ni mbinu za kivita? Mtume akasema si wahi, ni mbinu tu za kivita. Akasema kama mbinu za kivita Mtume, mimi naona tukae mbele ya visima, sisi tunywe, wao wasinywe. Ukaona kwamba ukataja dunia na akhera na akazitaja tofauti. Sasa tuite kwamba hiyo ndio science. Na science ilivyotajwa katika vitabu kama kwenye kamusi ya Oxford imetajwa kwamba science ni elimu ya kina ya jambo lolote. Science ni elimu ya kina ya jambo lolote. Yaani ndio maana tunaweza kusema sayansi ya kilimo, tukasema sayansi ya bahari, tukasema sasa kilimo nacho kina sayansi. Ule udongo ndio kina sayansi yake, lakini kuna sayansi ya mwili wa mwanadamu, kuna sayansi ya anga, kuna sayansi ya vitu. Kwa hiyo tuite kwamba labda ndio sayansi wanaoielewa watu. Alafu baadaye tuje tuilete katika meza ya imani yetu tuione. Sayansi ambayo wanaijua watu ndio hiyo ya kwamba 1 jumsha 1 2 na nini, ndivyo inavyofahamika. Na kwamba kama una vitu vitano ukakitoa, ukatoa vitatu, utabaki na viwili, wewe umepungukiwa. Hii ndio sayansi ya kawaida. Na kuna sayansi ambayo ni kubwa zaidi kuliko hiyo, ambayo iko ndani ya dini, ambayo ni sayansi ya kwamba Mungu ni khaliqul asbab wa musabbibil asbab. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ndio aliumba hizo sababu, na yeye ndiye anazifanya zile sababu ziweze kufanya jambo. Sasa anaweza kutokea mtu katika shida iliyompata akaamua atumie sababu kwa elimu yake aliyokuwa nayo, kwamba nina kiu, ngoja ninywe maji, na hela 3 5 shilingi 5,000 hizi, na mimi nendako kuna shughuli fulani ambayo ni muhimu zaidi, nikizitumia nitaharibu, huyu ananiomba ngoja nimnyime ili niweze kubaki nazo. Hii ni sayansi ya sababu, haijaenda kwenye sayansi ya muumba sababu.
Sasa tuna gonjwa la ukimwi ambalo hapa sayansi zote hizi mbili zinatakiwa zitumike. Wataalamu wa kidunia wanajua sayansi moja ya sababu, ndio wanasema kwamba kirusi kinatoka sijui kwa matemate au kwa majimaji au kwa kugusa au kwa kufanya nini, inaingia katika mwili wa mtu. Namna kujizuia ni wewe kuto mgusa au kuwa karibu na yule mtu. Kwa hiyo hii ndio sayansi ambayo yaambiwa science ni science, na wakati mwingine hawa wenye sayansi hii huamua makusudi kuona kwamba hii sayansi hii wanaikataa sayansi nyingine ya kumjua Mungu muumba sababu, na namna gani ambavyo zile sababu kama hakuzisababisha, yeye ni khaliqul asbab, yeye ndio aliumba sababu, wa musabbibil asbab, wa musabbibul asbab, na yeye mwenye kuzifanya sababu ziwe sababu. Pale apendapo Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kuzisimamisha sababu zisifanye kazi pale anapotumiwa. Pale mtu anapoweza kumtumia Mungu vizuri, Mungu huzifanya sababu zifanye sababu. Kwa mfano, Nabiullah Ibrahim, wote tunajua sababu kwamba moto ukiweka kitu kingine juu yake kile kitu kitaungua kama chafanana kuungua. Mtume Ibrahim akaamua afanye alichokifanya kwa ajili ya kuwakinaisha watu waweze kujua kwamba Mungu ni mmoja, Mungu ni peke yake mwenye kuweza kuabudiwa, si kinyume chake. Wale watu wakasirika, wakaamua tutamchoma. Qalu hariquhu wansuru alihatakum, mchomeni moto mwanusuru waungu wenu. Wakamtengeneza katika kitu kinaitwa manjaniq, yani wanamweka afu kama vile upinde, afyatuliwa arushwa, afu anakwenda kudumbukia katikati ya moto. Lakini Nabiullah Ibrahim alikuwa na sayansi ya ziada. Sayansi ya ziada alikuwa nayo, alikuwa anajua Mungu ndiye muumba wa kila kitu na hakuna ambacho kinaweza kufanya lolote katika maisha bila ya Mungu kutaka.
Na yeye ndo kaumba sababu.
Na yeye ndio alizoumba sababu, ndio aliumba huo moto wenyewe kwa sura nyingine ili kuwawekea watu, na ndio aliumba kirusi chenyewe. Sawa? Kwa hiyo mimi nashikamana na Mungu mwenye sababu, alladhi khalaqani fayuhdin, yule aliyoniumba naye ndio ananiongoza, walladhi wayutimuni waskini, mpaka mwisho aya, ambaye ananiona. Akashikamana naye. Yasemekana kwamba Nabiullah Ibrahim alipotupwa katika ule moto, Jibril alikuja akamwambia, niambie, na Mikail tuambie, ukitaka tunaweza kuleta mvua ikazima moto iliyosungua. Yeye sayansi yake ilikuwa kubwa, bado alirudishwa kwenye, akamwona Jibril na Mikail wamrudisha kwenye sayansi ya kawaida, sayansi ya kwamba moto uzimwe na maji. Akamwambia, kwani mimi hapa ninachomwa kwa ajili ya nani? Si ninachomwa kwa ajili ya Mungu? Ya niona nioni, ondokeni, sina haja na nyinyi, nataka niungue aone, nione Mungu mwenyewe ananiacha mimi nikiungua. Akakaa kimya. Tena hatuambiwi katika vitabu kwamba Ibrahimu alifikia hata ile, yani sayansi yake ya juu sana kuliko sie. Hata ile ya kusema kwamba Mungu niokoe na tupo kwenye moto, pia hakusema. Alinyamaza tu, hajua mawasiliano na Mungu yapo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauzima moto. Hakuuzima, akasema ngoja uwake, wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Moto kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Kwa hiyo hapa nimeonyesha, inaweza kuwa maneno yangu magumu kidogo kwa watu ambao labda haja, lakini hapa nimeeleza kwamba nataka nithibitishe kwamba kumjua Mungu nayo ni science, tena na ni science kubwa zaidi kuliko science ya kawaida. Sasa hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vita vya Badri hakutaka tuwe tumshirikishe Mungu. Vita vya Badri Mwenyezi Mungu alishusha malaika wakaja kushiriki katika vita vya Badri, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua aweke wazi, akasema wa idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Sakumbukeni pale mlipomwomba Mwenyezi Mungu awapeni nguvu, madad kutoka kwa Mungu.
Fastajaba lakum, akakujibuni akaambia inni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin, mimi nitawapeni malaika 1000 wenye kufatana kuja, yani waliongozana kuja pamoja kwenu, kuja kuwaokoeni. Baadaye Mungu akaona watu wangu ambao ni waumini wasije nafsi zao zikatoka kwa Mungu wao wakadhania hawa malaika niliwashusha ndio sababu ya kushinda kwako, bali bado hata kama nilivyoshusha malaika, mimi Mwenyezi Mungu ndio mwenyewe niliwapa ushindi. Wama jaalaha Allahu illa bushra lakum walitatma'inna bihi qulubukum waman nasru illa min indillah. Akisema sikufanya kushuka kwa malaika ila nimetaka tumiwenu tulizane, ha malaika nao tunao hapa leo tutashinda, mpate imani. Na waman nasru, na wala ushindi wenu haukutoka ila kwa Mungu. Yani hawa malaika mweza mkawa nao pia mkashindwa. Kwa namna nyingine, hii ni sayansi kubwa zaidi kuliko sayansi ya kuzifuatilia sababu. Ile ni sayansi, lakini ya kumjua Mungu na kumtegemea ni sayansi kubwa zaidi. Nadhani kiasi watu wanaweza kuwa wamefahamikiwa, wataniwa radhi kama imekuwa ni elimu nzito zaidi kuweza kufahamu, lakini imebainika kwamba kumtii Mungu na kumtegemea Mungu ni sayansi kubwa zaidi kuliko sayansi ya kufata sababu. Na hapa taka tuzungumze kwamba wako watu wengi sana, karibia si wote. Mimi nina mifano mingi sana katika maisha yangu, na hata nyinyi mweza kuwa mnayo, na leo labda ndio siku ya kukumbuka sayansi hii namna ilivyotoka. Hii sayansi ya Mungu hii, namna ambavyo nyinyi mmewahi kuitumia. Si mmoja, si wawili, si watatu katika nyie ambao wamepitiwa na mazingira kama magumu, hawana mahali pa kuponea ila Mungu. Sababu zote za kufanikiwa zikawa hazipo, lakini mtu akamkumbuka Mungu. Mungu wangu nisaidie wewe mimi. Akashangaa nusra inakuja katika njia ambayo hata hakuitegemea. Nitoe mfano mdogo, mifano hapa itakuwa kama lukuki, ni mingi sana kama nilivyosema katika press conference yangu. Nimeeleza kwamba historia imejaa mifano mingi sana. Mfano wa kwanza ni vita vya Badri vyenyewe, ambavyo mpaka leo watu wakimwomba Mungu mutawasilina bi ahli Badri, wakati mwingine wajibiwa na tunaona maajabu. Yani ile nusra iliyotoka katika vita vya Badri kule, ambao watu walikuwa hawana silaha, wanapigana na watu ambao wamezidi idadi mara tatu yake, wana kila aina ya zana, lakini wakashindwa. Huo mfano mmoja. Mifano mingi sana sana. Mimi nakumbuka kipindi fulani, Allahu Akbar, kuna mifano mingi sana. Mifano mingine inakuja nasema kwamba si nikachanganya akili za watu sihitaji. Lakini nyinyi mwajua kuna baadhi yenu katika maisha yake ashawahi kukaa akasema mwaka huu mimi nakufa njaa, lakini baadaye akili yake ikamtuma ngoja nimuombe Mungu, mwezi wa Ramadhani ndio unakuja. Mimi najua Waislamu wengi hawajui watoto wao watavaa vipi nguo za sikukuu, hawajui. Na wengine wanafunga wakiwa hawajui watafuturu nini, lakini wanashangaa wanapata futari ya kufuturu na wanapata nguo za watoto wao kuwavisha katika njia ambayo hakuitegemea, kwa sababu ya kumwomba Mungu kwa kutumia hii sayansi nyingine ambayo ni sayansi ya kumtegemea Mungu. Sasa haya yote tumeyatanguliza ili tuweke kitu kimoja mbele, kwamba hapa mbele yetu nchi ya Tanzania tuna tatizo ambalo limekumba dunia nzima, ambalo namna ya kuweza kupambana nayo kuna sayansi ya kidunia ya kawaida, halafu kuna sayansi ambayo ni hii ya kumtegemea Mungu. Lakini kwa bahati mbaya tunaweza kwa makusudi tukajikuta hatuitumii sayansi ya kumtegemea Mungu katika janga hili, tukashikamana na sayansi ambayo haitotusaidia, Hasa kwa sisi wa Tanzania, baada ya kuona wanasayansi wakubwa huko Marekani na kwingine duniani wanateketezwa na sayansi nayo yao wanayo. Kwa hiyo kilichokuwa kinatakiwa kwetu sisi wa Tanzania ni kuhama kwenye sayansi ya kawaida kwenda kwenye sayansi kubwa, ambapo Mungu mwenyewe, Mungu aliumba moto wa kumuunguza Ibrahim, ndio Mungu aliumba kirusi ambacho kinataka tuangamize. Na mara nyingi sayansi hii inamfaa sana mtu ambaye kaishiwa na ujanja. Yaani mtu akiishiwa na ujanja, hana ujanja, kaisha, basi sayansi ya kumsaidia ni hii ya Mungu.
Nafikiri shekhe, hata waziri mkuu wa Italy alifika muda akasema hivyo kwamba tumetumia kila aina ya mbinu na juhudi za kimaarifa tumeshindwa. Nadhani juhudi iliyobakia ni juhudi kutoka mbinguni, kwa maana kwa Mungu.
Na ndio hapo ndio maana Mwenyezi Mungu mwenyewe akasema ameitumia hiyo kama sehemu ya kumjua Mungu. Amman yujibu almutarra idha daahu wa yakshifu sua, nani anayemwitikia mtu aliyetingwa pale anapomwomba Mungu na kumuondolea balaa aliyokuwa nalo? A ilahu ma Allah, hivi kuna Mungu pamoja na Mungu? Sasa pale ndipo ambapo sisi wa Tanzania, mimi sisemi kwamba tunapuuza hii sayansi nyingine, hii sayansi nyingine tuishike, kwamba sijui sanitizers tuzitumie, sijui kuchanganyika kubaya kusiwepo, sijui kuna kwa sabuni, sijui kukalia na mbali, yote haya tuyatumie, yote haya tuyatumie, lakini tusisahau sayansi kubwa ambayo ni kumwomba Mungu mwenyewe. Kama hivyo umenitajia waziri wa Italy amesema hivyo, mimi sasa kama waziri wa Italy keshasema hivyo, wewe Mtanzania mzigua mwenzangu na wengine unataka useme nini? Useme kwamba utakuwa na hospitali wewe za kukutosha kuliko zile zilizoko Marekani? Useme wewe utakuwa na madaktari wa kutosha kuliko walioko Spain? Useme nini wewe? Na hiki ndio kilio changu nilichokuwa nacho. Natamani Watanzania tulijue hilo. Kwa ajili hiyo basi tukimbie haraka kwenye sayansi hii iliyokuwa kubwa, ambayo ni ya kumjua Mwenyezi Mungu, Mungu mmoja, na kumlilia ukiwa umemkabidhi uungu wake na uwezo wake wa mwisho, na kuhakikisha kwamba huna cha kuokoa ila Mungu. Sayansi hii ndiyo ambayo itakayotusaidia sisi wa Tanzania. Imepokea kwamba kumetokea kama katika baadhi ya zama za nyuma kulikuwa kuna mfalme mmoja ana chombo chake cha thamani cha madini yaliyokuwa mazuri. Akaona hiki chombo nikikiacha kinaweza kuharibika, ngoja nimpe waziri wangu muhusika akilinde ili kisipasuke. Akakichukua yule mwenye kuaminiwa, akaenda nacho mpaka nyumbani, akaenda kukiweka mahali akijua kwamba hapa kitakuwa salama, hakuna mtu wa kufika. Lakini kuna wanawe ambao ni wadogo watundu, wakapanda wakaenda kakitungua kule juu, kile chombo kikadondoka pwa chini, kikavunjika vipande viwili. Bwana mkubwa huyu, sio vipande viwili, fankasara arba filaqin, kikapasuka vipande vinne. Basi baada ya kupasuka vipande vinne, fadakhala ala dhalika rajul min alghammi wal khawfi min almulki ma la yutiq, akaingiwa hofu yule waziri kuhusu mfalme wake akija kumuuliza, hofu na wasiwasi na mashaka na pujuko la moyo ambalo haliwezi mtu kuweza kulibeba. Akawa hana raha kabisa. Akija kuniuliza namjibu nini mfalme? Mfalme wa zamani rahisi kusema mkate kichwa, nitakuwa mgeni wa nani mimi? Faazama ala alharabi, akaona kwamba akimbie, atoroke, akimbie nchi. Angalia tatizo lilivyokuwa kubwa. Falaqiyahu shakhsun, akakutana na mtu wakati akiwa anatoroka, akaona atoroke. Azama ala alharabi, akaona kwamba atoroke, akakutana na mtu akamali araka mahzunan, mbona uko una huzuni sana, uso wako umesajika wewe? Akamwelezea kisa chake na namna yaliyomkuta. Akamwambia, hii najibu nasukaje mimi katika hili? Mfalme kaniamini kitu chake cha thamani, mpaka yeye mwenyewe nyumbani kwake kaona sikiweke anipe mimi, alafu mimi kivunja inakuwaje?
Alipoelewa vile, yule mfalme akamwambia yule ndugu yake, sawa, wewe usio na wasiwasi, mimi nishawahi kumjaribu kumtumia Mungu akanisaidia. Achana na wasiwasi, hebu zungumza na Mungu. Zungumza na Mungu. Akamfundisha maneno yafuatayo. Soma hizi beti. Beti gani? Akisema wa kam lillahi min lutfin khafi yadiqu khafahu an fahmi dhaki wa kam yusrin ata min ba'di usrin wafaraja kurbata alqalbi shaji. Anasema ni siri ngapi za Mwenyezi Mungu zilizojificha ambazo yeye anazo. Yadiku khafahu an fahmi dhaki, jinsi zilivyokuwa zimejificha mno hata fahamu ya mtu mwenye akili sana hawezi kuzijua. Wakam yusrin anta min ba'di usrin, na ni wepesi mara ngapi wepesi umetokea baada ya ugumu uliokuwa mkubwa. Wafaraja karbata alqalbi shaji, na mara ngapi Mwenyezi Mungu ameondoa matatizo ya watu waliokuwa wana huzuni kweli kweli, amatinga hajui afanyeje. Wakam amrin tusaa ubihi sabahan, ni mambo mangapi ambayo yamewahi kutia huzuni asubuhi. Watati kalmasarata min ba'di lashi, alafu kabla jua halijachoka Mungu akakuletea furaha. Majanga mangapi kama haya yamewahi kutokea? Mengi sana. Idha dhaka bika alahwalu yawman, kama mambo yamekutinga siku moja, fathiq bilwahid alfard alali, kuwa na mategemeo kwa Mungu ambaye ni wa pekee aliyekuwa mtukufu. Anasema zisome sana hizi beti, kila mara unazisoma, kila mara unazisoma, kila mara unazisoma, wewe soma tu. Basi yule bwana akakubali, haka kazi yake ni kuomba dua hiyo, anazirudia hizi beti mara nyingi mara nyingi kwa kumtegemea kwamba Mungu atakuja kumnusuru. Ikenda hali hiyo mpaka ikafikia mahali kikatokea kitu cha ajabu. Unajua kicho kwanza kabla sijataja ufumbuzi umekujaje, mniambieni kile chombo kitakuwaje? Kitakuwaje? Hebu fikiria anaponaje kwa huyo Mungu wake. Hicho chombo tayari kishavunjika. Kilichokuja kutokea ni kwamba kukatokea mgonjwa nyumbani kwa mfalme. Mgonjwa akaumwa, mgonjwa akaumwa, mgonjwa akaumwa. Sijui itakuwaje, watu hawajui wafanyeje, nini na nini. Mfalme mpeke ni kwa mganga, akapelekwa mganga mmoja ambaye mbingwa. Akaambia mmepima hapa dawa yake huyu, we mfalme una chombo kimoja ambacho hicho chombo cha madini matukufu kivunjwe, lakini kipasuke vipande vinne. Kidondosho chini ila kipasuke vipande vinne. Kikishapasuka vipande vinne, vile vipande vitiwe kwenye ndoo ya maji, yale maji yanywe aoge, yule mgonjwa atapona. Basi mfalme haraka sana akaagiza, nendeni upesi kamwambieni kuna chombo changu mmempa yule bwana, awe makini katika kukivunja, anatakiwa kivunje lakini kitoke vipande vinne tu. Watu wakaenda mbio wakamwambia. Kwa sababu kamtegemea Mungu. Basi alipomwambia vile, akavichukua vyombo, yeye alikwenda kwenda kuvichukua vile vigae vinne tu vya chombo kile akapeleka. Kwenda kule mfalme, fundi kiasi gani umekidondosha tu kime vinne vile vile. Wakaja kuviunga ni vinne kweli, hakuna kilicho ongezeka. Huyu anahitaji kupewa zawadi huyu. Mpeni na zawadi, akapewa na zawadi baada ya kuwa ni mtu ambaye yuko katika dhiki iliyokuwa kubwa, hajui atapona vipi. Sasa Mungu wetu ni mwenye uwezo sana, mwenye nguvu sana. Yeye ndio aliumba kirusi, yeye ndio aliumba kila kitu. Tatizo ni sisi tunaweza kumwelekea ukweli wa kumwelekea. Mimi naamini tukimwelekea ukweli wa kumwelekea, tutafanya miujiza duniani, wataishangaa Tanzania kwa jinsi ambavyo itakavyovuka bila ya kuumia kama nchi nyingine zitakavyoumia sana. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi na nyinyi tuwe katika wale ambao watakaofuata maneno haya mazuri na wakatekeleza. Na yeye Mungu, naomba fungua mbingu zako, Watanzania wako tayari kukuomba na kuelekea. Leo wamefunga na wataendelea kufunga. Naomba uwaitikie na uonyeshe muujiza katika dunia kwamba mwenye kuomba wewe humsikia na humpa. Sallallahu alaihi wasallam.